Tanzania, hii ni BM Online TV na hapo nakutana na Baba Star. Leo nakutana na nguli kiboko yao, sijui nimwite comedian, sijui nimwite mtu wa fashion, sijui nimwite rapper, mi hata sielewi nimwite gani.
Rapper mwite multi talented.
Malt Baba Johnny.
Talented. Yes I.
Hivi una mtoto anaitwa Johnny?
Johnny ilitokana na ngoma ya Johnny Johnny ile pale.
Yes papa.
Kwa hiyo kukatokea kina Johnny wengi mtaani. Kwa hiyo nikabaki kuwa Baba Johnny, so nimeichukua na naishi nayo. Kila jina ina advantage yake.
Alafu kuna kipindi Johnny akawa kama kapotea kapotea kapotea, mwaka huu Johnny karudi tena.
So unajua baba kasema
Baba kasema na akamkumbuka Johnny.
Johnny inabidi awepo sababu ya ile baba kumcontrol mwanae.
Uko kwenye game la bongo muda mrefu, ume experience mambo mengi. Kitu kimoja ambacho unahisi kinawafelisha wasanii ni nini?
Siamini kile ambacho kinawafelisha, ila naamini kwenye muda, kwenye time. Kila mtu ana muda wake sahihi ambayo utafika. Kwa hiyo kama unahisi unafeli, unainuka, unajikung'uta, unafuta vumbi, unaendelea na safari ufikie pale ambapo unatarajia wewe kwenda. Mistake zipo kila siku, kila mahali, si tu kwa ajili ya wasanii, hata wafanyakazi, wafanyabiashara wako na mistake zao.
Ukweli ni kwamba kila msanii anawisha na ndoto siku moja kuona kazi yake inachezwa XXL, halipingiki. Lakini pia hapo hapo XXL imekuwa baadhi ya watu bado wanaamini kwamba ukikosana na wale watu umepotea. Sasa wanajiuliza, ina maana media ni moja, na kwa nini watu wanaamini kwamba ukicheza XXL ngoma yako imepita, ikitokea kuzingana nao ngoma yako
Nakuelewa hiyo kuzinguana nao ngoma haisikiki. Of course baba akasema, si unajua excuse me,
endelea.
sawa, nitabonga naye. Albamu hii hapa track 20 na sijasikika Clouds pia, na sijakata tamaa na kaza, na mimi ni presenter pale au vipi? Kwa
Kwa nini hawakubali au hujapeleka?
nimepeleka sema hazilii, kwa hiyo sikunji roho na kaza off safu naendelea au vipi bana, sababu speaking of time will tell, ndo hiyo tunaenda nayo. Naamini kuna siku itaeleweka, so haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya kutegemea redio moja, media ni nyingi. Amini kwenye kipaji chako.
Hivi nikuulize, unaamini katika kipaji ama unaamini katika elimu ya mtu?
Of course elimu inaweza ikapita hata kipaji, kama kipaji chako utakuwa ukifanyii kazi, umeelewa? Kwa hiyo changanya kipaji chako, naendelea kujifunza kila siku, get a knowledge, utafikia kile unafikiri.
Mama anaendeleaje?
Mama
Shemeji yangu anaendeleaje?
yuko tu fresh.
Ni vitu gani ambavyo huwa vipendi kwako lakini unahisi ni vigumu kuviacha?
Pendi vitu vingi vingi, sema inabidi tu apende, sababu ndo iko hivyo, it's natural like that. Kwa hiyo inabidi tu twende sawa. Hataki nipige pige mastaili ya manywele, nataka niwe Akaambia sasa, mama, mi sio afande, mi sifanyi kazi serikalini au vipi? Mi niko kwa entertainment industry, yani najiswitch venye nahisi, sababu ndio mahali pangu yani. Kwa hiyo tunaenda naye sawa.
Ikiwa mimi ni miongoni mwa watu wenye ndoto za kufanya zaidi ya kile unachokifanya, ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanakufuatilia sana, na kuna wakati wanajikuta naongea kama wewe, yani kuna wakati ninakuwa na present kitu alafu najikuta mbona kama niongea kama sitokuwa unique.
Ndio
Ninastahili kufanya nini ili niweze kufika hatua ya kwako uliofika na zaidi? Kwa sababu mimi nataka nikupite.
naelewa. Kwanza kitu kizuri, una bonge moja la vocal na umegundua hilo na unafanyia kazi mpaka hapo umeshafaulu. Ili upate flow ya kuongea inabidi uwe ni msomaji mzuri sana wa vitabu au magazeti. Ukiwa unasoma hivi inakupa flow ya kuongea. Kwa hiyo pale pia itakutengenezea mazingira ya wewe kuwa na flow kwa kuongea, lakini pia baki kwenye misingi ya wewe ni nani, yani kuwa tu wewe, kuwa natural ndo kitu ambacho kuliko kuwa kama mtu fulani na mtu fulani yupo. Kwa hiyo kibaki kuwa wewe, soma, get knowledge, jua life la street likoje, watu wanapenda nini, hawapendi nini, wanatakaje, ueducate vipi, hapo ndo unapopata ushindi wako.
Bila shaka tumepata kujua mengi. Yani niko shule, niko chuo. Kuna katoto kamoja kakika kananisumbua sana, kameniambia ukipata bahati ya kukutana na Baba Johnny, please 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 niombee namba. Mimi simu yangu hii hapa. Sasa mbele ya shemeji yangu tuone, je, unamwekea namba huyo mtoto ama unamnyima namba yako?
Inategemea anataka namba kwa ajili ya kitu gani.
Sijamoja hayo, ila mtoto mmoja mzuri anataka namba yako. Mtoto mmoja mzuri.
Tumuone.
Uah!
Mtoto mmoja mzuri anataka namba yako.
Yuko wapi nimuone?
Yuko Mwanza.
Yuko wapi picha?
Hakuna picha, wewe unajali watoto wenye picha nzuri na muonekano mzuri bana.
Ana issue gani?
Mfanya biashara.
Basi anafanya biashara. Anataka matangazo labda.
Amtaka Baba Johnny.
Ananitaka mimi kimahusiano ama nini?
Yeah. Utakuwa tayari?
Yani sijui nisemaje ofisa. Unamuimbishia au?
Ndo maana yake.
Na inabidi aje mwenyewe nimuone kwamba yuko levels baby au vipi bana. Alafu
Tuambie neno kuhusu Tigo Fiesta, jukwaa la Mwanza, ni kipi na kipi na ni vipi mmetuandalia?
yani hapa yenyewe unanichelewesha of course, sababu XXL iko hewani, inabidi niende pale furahisha, lakini pia kuna kitu kinaitwa Carnival, mambo ya kuonyesha culture na biashara na nini nini inafanyika pia pale, lakini pia kuna mambo ya fursa yanaendelea huko, sijui kama umeenda. Baadaye tuna fainali ya Super Nyota 2017, 2018 viwanja vya Bundesliga pale.
Yeah.
So mambo ni mengi, lakini siku ya kesho ndo Tigo Fiesta kwa mara ya kwanza Rock City Mwanza 2019. Sio kitu ya kukosa, wasanii wana ari, yani wao wenyewe naona walivyo na mzuka wa kile ambacho wanakuja kukifanya, maana walikuwa wanategemea kama haitakuwepo, lakini baba akasema lazima iwepo, japo ni mikoa 7 tu, lakini lazima tuishambulie, tuendelee kutengeneza historia kila siku.
Yep. Bila shaka hiyo imepangwa kikanda kama mlivyopanga. Nataka kuimprove kama ndoto zangu za kukuvuka ziko sahihi, nataka tupimane nguvu. Ukinishinda nitajua sitoweza kupita ulipo, nikikushinda ndo ushaanguka hivi.
Sawa, sasa hiyo inaitwa sio kuimprove, ni kuprove.
Kuprove. Umeona?
Tunaenda kazi off.
Tunaenda kaa hapo mzee. Nataka kuhakikisha leo, nataka kuhakikisha kile ambacho nakiamini kwamba ipo siku Baba Johnny atakuwa chini ya Baba Stan. 1, 2, 3.
Mikono miwili.
Nishamaliza.